الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. يا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون المؤمنون، حيث قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعدني الله وإياكم من النار. فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, imamu wetu, kipenzi chetu ambaye kwamba si mwingine bali ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuziregesha shukurani za dhati kwake Allah azza wa jalla ambaye kwamba ametuajalia mimi na wewe kufika mahali hapa, kwani hii ni taufiki kutoka kwake Allah azza wa jalla. Basi kwa uchache tuweze kusema alhamdulillah, na kwa wingi tuweze kuzidisha ibada. Ndugu katika imani, Allah azza wa jalla anasema katika kitabu chake kitukufu, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wal aya. Ndugu katika imani, Allah azza wa jalla anatukumbusha katika kitabu chake, iqtaraba linnasi hisabuhum, hakika kuhesabiwa kwao hao waja kwa matendo yao ambayo kwamba wameyatanguliza kumekaribia. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, lakini cha ajabu ni kuwa wako katika mughafala mkubwa na wanayapuuza mambo kama haya, wanaipuuza akhera yao na wala hawawi ni wenye kufanya juhudi kwa ajili ya akhera yao. Ndugu katika imani, ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, na wala mawaidha yoyote ambayo kwamba yatatolewa mapya waja kama hawa basi hawayazingatii mawaidha kama hayo, illa istama'uhu wa hum yal'abun, isipokuwa wanayasikiliza tu, na baada ya hapo wanakuwa ni wenye kuyafanyia mzaha. Ndugu katika imani, lahiyatan qulubuhum, basi nyoyo zao waja kama hawa zimekwenda kughafilika. Ndugu katika imani, kwa hivyo ndugu katika imani, kabla hujakwenda Kumuasi Allah azza wa jalla, basi kuna mambo manne ambayo kwamba Unafaa uwe ni mwenye kuyazingatia, ndugu katika imani, kwa sababu watu wameghafilika, kila mmoja yuko katika dhambi zake. Wapo ambao kwamba wamedumu katika shirki, wako ambao kwamba wamedumu katika zina, na wako ambao kwamba wanamwasi Allah azza wa jalla usiku na mchana. Ndugu katika imani, faya ayuha zani, basi wewe ambaye kwamba ni mzinifu, kabla an tadhhaba ila zina, kabla hujakwenda kuifanya hiyo zina, ndugu katika imani, wataqaa fi hadhihi almasiya, na ukaangukia katika maasi haya, ndugu katika imani, tadhakkar hadhihi alumur, basi yazingatie na uyakumbuke mambo manne ambayo kwamba nitakwenda kuyataja mbele ya safari, ndugu katika imani. Wa ya ayuha sariq, na ewe mwizi, qabla an tadhhaba ila sariqa hatta walau sarakta fi baitin min buyuti llahi tadhakkar hadhihi al-umur, na ewe mwizi vile vile kabla hujakwenda kuifanya dhambi hii na ukaona hakuna kwengine vile vile kwa kufanya dhambi hii ya wizi, ukaona uende mpaka msikitini ukaibe, ndugu katika imani, basi zingatia mambo kama haya ambayo kwamba nitakwenda kuyataja. Wa ya ayuha namamu, na wewe msengenyaji, kabla an taghtaba akhaka almuslima, kabla hujakwenda kumsengenya ndugu yako Muislamu, au tamshia baina nnasi binnamima, au ukatembeza maneno ya fitna baina ya watu. Tadhakkar hadhihi al-umur, vile vile yazingatie mambo manne ambayo kwamba nitakwenda kuyataja. Wa ya ayuha sahir, na ewe mchawi vile vile, kabla an tadhhaba lisihri nnasi, kabla hujakwenda kuwaroga watu, vile vile yakumbuke mambo manne ambayo kwamba nitakwenda kuyataja. Wa ya ayuha almuqami, na ewe ambaye kwamba ni mchezaji kamari, ambaye kwamba unachukulia dhambi hii kuwa ni ndogo, ambayo kwamba dhambi hii Allah azza wa jalla amekwenda kuikataza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, innamal khamru, hakika ya pombe au ulevi, innamal khamru wal maisir, hakika ya ulevi na kamari, wal azlam, na vile vile kuabudu masanamu, wal ansab, na kuabudu masanamu, wal azlam, na kupiga ramli. Basi haya ni katika amali za shetani, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi jitengeni naye mambo kama haya ili mkawa ni wenye kufaulu, enyi waja wa Allah azza wa jalla. Wa ya ayuha sharibul khamr, na wewe vile vile mlevi, na ewe mlevi vile vile, kabla hujakwenda kufanya dhambi kama hii, basi yakumbuke mambo ambayo kwamba nitakwenda kuyataja. Wa ya ayuha tariku salat, na vile vile ewe ambaye kwamba unakuwa ni mwenye kuiacha swala, basi kumbuka mambo kama haya ambayo kwamba nitakwenda kuyazungumzia. Wa ya ayuha al-asiya lillahi laylan wa nahara, na ewe ambaye kwamba unakwenda kumwasi Allah azza wa jalla usiku na mchana, basi akumbuke mambo manne ambayo kwamba nitakwenda kuyataja. Kabla an ta'siya Allah, kabla hujakwenda kumwasi Allah azza wa jalla, watubarizahu bidhambi, na ukamkabili Allah azza wa jalla kwa dhambi, tadhakkar hadhihi al-umur, basi akumbuke mambo haya manne ambayo kwamba nitakwenda kuyataja. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza ndugu katika imani, i'lam anna Allah yaraka, basi jua ya kuwa Allah azza wa jalla anakuona yale ambayo kwamba unayafanya. Kabla hujakwenda kumwasi Allah azza wa jalla na dhambi yoyote, kumbuka ya kuwa Allah azza wa jalla anakuona ndugu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hawajui hawa kuwa Allah azza wa jalla anawaona? Waqala Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema vile vile, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho kwamba kinafichika katika mbingu na vile vile katika ardhi. Kwa hivyo kila ambacho kwamba unakifanya, jua ya kuwa Allah azza wa jalla jambo kama hili halifichiki kwake yeye. Ndugu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia basi tumwabudu Allah azza wa jalla kaannaka tarahu, kana kwamba tunamuona Allah azza wa jalla. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, basi ikiwa sisi hatumuoni Allah azza wa jalla, basi tujue ya kuwa Allah azza wa jalla anatuona. Kwa hivyo tuweze kuyatengeneza matendo yetu na yawe matendo mema, ndugu katika imani. Fa idha khalawta bima'siyatin fala taqul la yarani ahadun, na utakapokuwa peke yako ndugu katika imani ukataka kumwasi Allah azza wa jalla kwa dhambi yoyote, basi usiseme hakuna yeyote ambaye kwamba ananiona. Usiseme hivyo ndugu katika imani, bal qul, bal sema yarani Allahu alladhi la yakhfa alayhi khafiyatun, bali sema kuwa Allah azza wa jalla ananiona, ambaye kwamba kwake yeye hakifichiki chochote, ndugu katika imani. Kwa hivyo unapokuwa peke yako ndugu katika imani, basi zingatia ya kuwa Allah azza wa jalla anakuona, na ukitaka kuijua imani yako ilipofikia, basi angalia yale ambayo kwamba unayafanya ukiwa peke yako ndugu katika imani. Al-amru thani, na jambo la pili, i'lam, jua ewe mja wa Allah azza wa jalla, anna almalaika taktubu kulla ma taqul wa kulla ma taf'al, basi jua kuwa kuna malaika wa Allah azza wa jalla ambao kwamba wanayaandika yale yote ambayo kwamba unayaongea na yale yote ambayo kwamba unayatenda. Jua hilo ndugu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna alaykum lahafidhin, na hakika bila shaka wapo walinzi juu yenu. Unapokuwa ndugu katika imani, jua kuwa kuna walinzi wa Allah azza wa jalla ambao kwamba ni malaika na ambao kwamba wanaandika yale ambayo kwamba unayafanya na kuyaongea ndugu katika imani. Kiraman katibin, na ni waandishi wenye heshima ndugu katika imani ambao kwamba hawaghafiliki na kazi yao ndugu katika imani. Ya'lamuna ma taf'alun, na wanayajua yale ambayo kwamba mnayatenda ndugu katika imani. Kwa hivyo kabla hujamwasi Allah azza wa jalla, jua kuna malaika ambao kwamba wanaandika na kuyachunga matendo yako ndugu katika imani. Allah azza wa jalla anaendelea kusema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, atamki neno lolote ila karibu yake yupo mwangalizi tayari ambaye kwamba anayangalia matendo yake huyu mwanadamu. Kwa hivyo unafaa uzingatie kuwa maneno yako vile vile ni katika amali zako ndugu katika imani. Unafaa uzingatie kuwa maneno yako ni katika amali zako ndugu katika imani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut, yule ambaye kwamba amemwamini Allah azza wa jalla na siku ya mwisho, basi aseme yale ambayo kwamba ni ya kheri au anyamaze. Kama huna la kheri la kuongea ndugu katika imani, basi ni bora kwako wewe kunyamaza ndugu katika imani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile anasema tujiepushe na kudhania, kwani kudhania ni katika maneno ya uongo. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu ndugu katika imani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal abda la yatakallamu bikalima ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi nnar ab'ada mimma baina al-mashriqi wal maghrib, kwamba huyu mja atazungumza neno moja, neno ambalo kwamba hana ubainifu nalo neno hilo, basi atatupwa katika moto wake Allah azza wa jalla kupitia neno hilo ambalo kwamba ameliongea na wala halijui ukweli wake wala uongo wake, yani kudhania dhania tu mambo ambayo kwamba hayawahusu, basi Allah azza wa jalla atamtia katika moto wake mimma baina al-mashriqi wal maghrib, ambapo kwamba ni upana baina ya mashariki na magharibi, ndugu katika imani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa yule ambaye kwamba ni mwenye kunyamaza basi ameokoka, kwa sababu ndimi ndugu katika imani ni zenye kuteleza, na pale ambapo kwamba utakuwa ni mwenye kuongea kwa sana, basi ulimi wako unaweza kuteleza na ukajikuta ni mwenye kuongea maneno ya kufuru, na ukajikuta ni mwenye kumsingizia mwenzako, ukajikuta ni mwenye kumsengenya mwenzako. Ndio maana baadhi salaf wanasema min ahsani akhlaqil abdi an yakuna samuta, Min ahsani akhlaqi al-abdi an yakuna samuta, miongoni mwa tabia njema zaidi, akhlaq njema zaidi za mja basi ni kuwa mkimya sana. Uwe ni mwenye kunyamaza, usiwe ni mwenye kuropokwa, usiwe mwenye kiherehere, ndugu katika imani. Vile vile tukiendelea, fattaqillaha fi lisanika, basi muogope Allah azza wa jalla katika ulimi wako, ndugu katika imani. Fa innal kalima takhruju min famika fala ta'ud, kwa sababu neno ambalo kwamba linatoka katika kinywa chako, ndugu katika imani, basi halirudi, ndugu katika imani. Wa innal malaika taktubuha fi sahifatika, na kwamba malaika wa Allah azza wa jalla wanaliandika neno hilo katika yale ambayo kwamba ni madaftari yako ya amali, ndugu katika imani. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu, ndugu katika imani, na tutumie ndimi zetu katika kuisoma Qur'ani na katika kumtaja Allah azza wa jalla. Na jambo la tatu, ndugu katika imani, al-amru thalith, jambo la tatu, ndugu katika imani, kabla hujakwenda kumwasi Allah azza wa jalla, basi jua ya kuwa i'lam annaka satamut, jua kuwa utakufa, ndugu katika imani. Jua kuwa hapa tuko katika matembezi, ndugu katika imani, na ipo siku ambayo kwamba tutaondoka katika ulimwengu huu, ndugu katika imani. Allah azza wa jalla anasema, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin dha'iqatul maut, hakika si vinginevyo kila nafsi lazima itakufa, ndugu katika imani. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwamba mtalipwa ujira wenu kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Mtalipwa ujira wenu kwa ukamilifu siku ya Kiyama, ndugu katika imani. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, na wale ambaye kwamba ataepushwa na Allah azza wa jalla katika kuingia moto wake na akaingizwa katika pepo yake, ndugu katika imani, faqad faz, basi mja kama huyu ni mja ambaye kwamba amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya duniani isipokuwa ni yenye kupita, ndugu katika imani. Tusidanganyike na ulimwengu huu, ndugu katika imani, kwani ni wenye kupita. Kwa hivyo tuweze kutengeneza mambo yetu. Huu muda ambao kwamba tumepewa na Allah azza wa jalla, basi tuutumie vizuri muda kama huu, kwani mauti yakikufikia, ndugu katika imani, basi utatamani angalau dakika moja ili uende kufanya mambo ya kheri, ndugu katika imani. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, na ajali yao na muda wao ukiwaishia waja kama hawa, basi hakuna kucheleweshewa hata kama ni saa moja, wala kutanguliziwa hata kama ni saa moja, ndugu katika imani. Wakati wako ukiisha, ndugu katika imani, basi hakuna muda ambao kwamba utapewa tena, ndugu katika imani. Uchunge muda wako, ndugu katika imani, tekeleza yale ambayo kwamba Allah azza wa jalla amekwenda kukuamrisha, ndugu katika imani, na wala usiwe ni mwenye majuto, ndugu katika imani, kwa kuwa ni mwenye kuchezea muda wako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un, wale ambao kwamba atochezea muda wake na akamwasi Allah azza wa jalla na akayasahau yale ambayo kwamba Allah azza wa jalla amekwenda kuamrisha, basi mauti yanapowajia waja kama hawa ndo wanazinduka sasa, wanasema rabbi irji'un, basi Mola wetu, ewe Mola wangu niregeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili niende nifanye yale mema ambayo kwamba nilikuwa nimeacha, ndugu katika imani. Lakini it's too late. Hakuna muda ambao kwamba utapewa, ndugu katika imani, hakuna hata dakika moja ambayo kwamba utapewa, ndugu katika imani. Kwa hivyo utumie vizuri muda wako, ndugu katika imani, katika kuyafanya yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah azza wa jalla. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah azza wa jalla anatuambia popote mtakapokuwa, basi mauti yatawafikieni hata mkawa mko katika ngome ambayo kwamba iko madhubuti. Wakati wako ukifika, ndugu katika imani.
Tunarudi kwa Allah azza wa jalla. Shida si kufa, shida unakufa vipi? Shida ni vipi unakwenda kwa Allah azza wa jalla. Je, Allah azza wa jalla amekuridhia na matendo yako? Na kama hajakuridhia Allah azza wa jalla, basi time ni sahihi uweze kuyatengeneza matendo yako, ndugu katika imani. Na tunafaa tujiulize, ndugu katika imani, tangu tuzaliwe hadi sahihi, je, malakul maut akitufikia sahihi na kuichukua roho yetu, roho zetu, je, kwa Allah azza wa jalla tuko sure kuwa Allah azza wa jalla ameturidhia na matendo yetu? Na ikiwa hajaturidhia, kwa sababu mja, ndugu katika imani, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua mwenyewe, ndugu katika imani. Kwa hivyo ukiona kuwa matendo hayo ambayo kwamba umeyafanya hadi sahihi hayamridhishi Allah azza wa jalla, basi rudi nyuma na uweze kuyatenda ambayo kwamba yanamridhisha Allah azza wa jalla, ndugu katika imani. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akthiru dhikra hadhihi ladhat, basi kithirisheni kukumbuka yule ambaye kwamba anavunja starehe ambaye kwamba ni mauti, ndugu katika imani. Almaut inatosha kuwa mawaidha yako, ndugu katika imani. Ukikumbuka kuwa kuna siku ambayo kwamba utaondoka katika huu ulimwengu wa ardhi na ukawa ni mwenye kukithirisha kukumbuka jambo kama hili, basi utayatengeneza mwenyewe matendo yako, ndugu katika imani. Tunafaa tujiulize, ndugu katika imani, fakam min sahihin mata min ghairi marad, ni wangapi ambao kwamba walikuwa na afya zao, walikuwa wazima na wakaondoka katika ulimwengu huu wakafa hali ya kuwa hawakuwa na maradhi yoyote, ndugu katika imani, ni wangapi? Wakam min maridhin asha hina min ad-dahri, na ni wangapi ambao kwamba ni wagonjwa ambao kwamba wameishi kwa miaka na mikaka, ndugu katika imani. Kuna watu wameugua lakini wameishi kwa muda mrefu, ndugu katika imani. Tujiulize ni wangapi? Wakam min insanin kharaja min baitihi falam ta'ud ilayhi abada, na ni wangapi ambao kwamba wametoka katika majumba yao, ndugu katika imani, na wala hawakurudi katika majumba yao tena, ndugu katika imani, wamekufa katika vifo ambavyo kwamba ni tofauti tofauti. Kwa hivyo ndugu katika imani, tunafaa tukumbuke kifo, ndugu katika imani, na tujue ya kuwa tutakufa, ndugu katika imani. Na jambo la nne, ndugu katika imani, ambalo kwamba tunafaa tulikumbuke kabla hatujakuwa ni wenye kumwasi Allah azza wa jalla, al-amru rabi, jambo la nne, i'lam annaka sataqifu baina yaday Allahi wa satusalu an a'malika wa satujza 'alayha bilkamal. Unafaa ujue, ndugu katika imani, basi utasimamishwa mbele ya Mola wako, ndugu katika imani, na utaulizwa kwa kila amali zako ambazo kwamba ulizifanya, na vile vile utalipwa kwa ukamilifu, ndugu katika imani. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, tukumbuke ile siku ambayo kwamba watu watasimamishwa kwa Mola wao mlezi, ndugu katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah, hakuna yeyote miongoni mwenu isipokuwa kila mmoja ataulizwa, kila mmoja ataongeleshwa na Mola Allah azza wa jalla, ndugu katika imani. Kila mmoja ataulizwa, ndugu katika imani. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, ambapo kwamba hakutakuwa na mkalimani mwenye kutafsiri, hakutakuwa na mkalimani, ndugu katika imani. Kila mmoja ataulizwa na ataongeleshwa na Allah azza wa jalla, ndugu katika imani. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, na mja kama huyu ataangalia katika upande wake wa kulia na wala hata yaone isipokuwa yale ambayo kwamba ameyatanguliza, ndugu katika imani. Wayanzur ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam, na ataangalia katika kushoto kwake na vile vile hata yaone isipokuwa yale ambayo kwamba ameyatanguliza, ndugu katika imani. Wayanzur baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, na vile vile ataangalia mbele yake na hataona isipokuwa moto ambao kwamba uko katika uso wake, ndugu katika imani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kuwa basi tuogope moto Wa Allah azza wa jalla ambao kwamba ni mkali, ni mkali hata kwa lau nusu ya tende. Ndugu katika imani, tutaulizwa siku ya Kiyama na Allah azza wa jalla. Ndugu katika imani, kila mmoja wetu ataitwa mbele ya Allah azza wa jalla na ataulizwa kwa matendo yake ambayo kwamba amekwenda kuyafanya. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, na hapa kwa Mola wako ewe Muhammad ambaye kwamba ni Allah azza wa jalla, lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, nitawauliza wote hao kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda. Ndugu katika imani, utaitwa mbele ya Mola wako ewe mja wa Allah azza wa jalla, na utaulizwa dhambi moja baada ya lingine ambapo kwamba ulikuwa ukiyafanya. Ndugu katika imani, mal jawabu idha suilna wa rabbuna shahidun idha fa'alna, na ni jibu gani ambalo kwamba tutamjibu Mola wetu akituuliza, na hali ya kuwa tukiyafanya haya Allah azza wa jalla alikuwa akiyashuhudia. Ndugu katika imani, ndio pale mja ataitwa mbele ya Allah azza wa jalla na ataulizwa dhambi moja baada ya lingine, na atakapouona moto wa Allah azza wa jalla ambao kwamba ni mkali, basi mja kama huyu ataanza kupinga kuwa ya Allah, mimi sikufanya dhambi hilo. Allah azza wa jalla ataleta ushahidi. Kuna haya madaftari ambayo kwamba ni ya matendo yetu, na ataonyeshwa kuwa dhambi hili ndilo hili ambalo kwamba liliandikwa. Ndugu katika imani, basi mja kama huyu atapinga tena, atasema ya Allah, huyo si mimi. Ndugu katika imani, baada ya hapo Allah azza wa jalla atawatolea screen, ndugu katika imani, na atakuwa anayaona yale ambayo kwamba atakuwa alikuwa ni mwenye kuyafanya katika ulimwengu huu. Ndugu katika imani, kuna watu, ndugu katika imani, hata watakuwa na aibu mbele ya Allah azza wa jalla. Kuna screen ambayo kwamba inaonyesha ule uchafu ambao kwamba ulikuwa ukiufanya katika ulimwengu wa ardhi. Ndugu katika imani, ni vipi ndugu katika imani, hali kama hii unaofanya uchafu, alafu Mola wako ndugu katika imani amekusimamisha na anakuonyesha ule uchafu ambao kwamba ulikuwa ukiufanya. Ndugu katika imani, tutamjibu nini sisi Allah azza wa jalla, ndugu katika imani, ikiwa hali ni hii? Pale mwanadamu akiyaona matendo hayo na akiona moto wa Allah azza wa jalla, mja kama huyu ataendelea kujitetea na aseme si mimi ya Rabbi. Basi Allah azza wa jalla anasema katika suratul Yasin, alyawma akhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Basi pale ndugu katika imani, huyu mja akiendelea kujadili kwa sababu ni sifa yake, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, huyu mja kwa kujadili ndio sifa yake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ikifikia stepu hii, basi Allah azza wa jalla ataufunga mdomo wake, kila kiungo kitakuwa ni chenye kutoa ushahidi mbele ya Allah azza wa jalla. Kila kiungo chako ndugu katika imani kitakuwa ni chenye kutolea ushahidi wewe ndugu katika imani. Ni vipi tutanusurika na hali kama hii ndugu katika imani, ikiwa viungo vyetu ambavyo kwamba tunavitumia kumwasi Allah azza wa jalla vitatushtaki kwa Allah azza wa jalla? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, kisha mikono yenu itakuwa ni yenye kukutolea ushahidi ndugu katika imani. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kisha miguu yenu vile vile itawatolea ushahidi kwa yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya ndugu katika imani. Inna as-sam'a wal-basara wal-fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kila kiungo ndugu katika imani kitaulizwa na kitatoa ushahidi juu yako ndugu katika imani. Kisha baada ya pale Allah azza wa jalla atafungulia mdomo wake, na pale mja sasa ataanza kujilaumu sasa, na atasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, na atasema kuviambia hivi viungo vyake, ni kwa nini umetutolea ushahidi kwa Allah azza wa jalla? Navyo viungo vitajibu ya kuwa qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, vitajibu ya kuwa basi ni Allah azza wa jalla ambaye kwamba amekwenda kututamkisha. Wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un, Na ndiye ambaye kwamba ametuumba sisi wakati wa kuwa hatukuwa tuna exist katika huu ulimwengu. Wa ilayhi turjaun, na kwake yeye tutarudishwa. Ndugu katika imani, ni vipi ndugu katika imani tumejiandaa na siku kama hii? Ndugu katika imani, barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu katika imani, tunafaa tuyazingatie mambo haya, kwani siku hiyo itakuwa siku ambayo kwamba ni ngumu, ndugu katika imani. Na tunafaa tujiulize, ndugu katika imani, wa bimadha satujibu rabbaka idha waqafta baina yadayhi, basi umejiandalia nini kwa ajili ya siku hiyo ukisimamishwa mbele ya Mola wako, ewe mja wa Allah azza wa jalla? Fattaqullaha, basi mche Allah azza wa jalla, ewe mja wa Allah. Watubu ila Allahi taubatan nasuha, na urudi kwa Allah azza wa jalla na utubu kwa toba ambayo kwamba ni yenye kukubalika, ndugu katika imani. Kabla an taghtaba babu tauba, kabla hujakuwa ni wenye kufungwa mlango wa tauba, ndugu katika imani. Hii ni chance ambayo kwamba Allah azza wa jalla anaendelea kutupa, ndugu katika imani. Wa kabla an tablugha ruhu alhulqum, na kabla roho zetu hazijafika kwenye koromeo, ndugu katika imani, tunafaa turudi kwa Allah azza wa jalla. Wa kabla an yatiya yawmun la yanfa'u fihi malun wala banun, na kabla haijafika siku ambayo kwamba haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, ndugu katika imani. Ni siku ambayo kwamba ni ngumu. Kwa hivyo turudi kwa Allah azza wa jalla. Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atanufaika na siku hii ni yule ambaye kwamba amerudi kwa Mola wake ilhali moyo wake umesalimika na kumwasi Allah azza wa jalla. Ndugu katika imani, bado chance iko ya kurudi kwa Allah azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie ewe Muhammad, wale waja wangu ambao kwamba wamefanya israfu katika nafsi zao kwa kumwasi Allah azza wa jalla, la taqnatu min rahmatillahi, basi wasikate tamaa na msamaha wa Allah azza wa jalla na rahma zake Allah azza wa jalla. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah azza wa jalla ni mwenye kusamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Ndugu katika imani, wakati huu ambao kwamba bado tuko hai, tunafaa tuyatengeneze matendo yetu, ndugu katika imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dunya wa qina adhabal qabr. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.